Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna story hapa ambayo Mange Kimambi bwana kaja nayo, ni nzito kweli kweli. Na ni story ambayo sijui Mange Kimambi kaitoa wapi, lakini ndo hivyo kaja nayo hapa. Ni kuhusiana na mtoto wa Irene Uwoya ambaye wote tunafahamu kwamba ni mtoto wa marehemu Ndikumana, yule Krish yule mtoto wa Irene Uwoya. Wengi tunafahamu hivi, au sio, kwamba marehemu Ndikumana bwana alimwacha Irene Uwoya akiwa na mtoto wake ambaye ni Krish, na hata maisha ya kawaida ambayo tunaona kila siku ako nayo tunafahamu baba yake Krish ni marehemu Ndikumana. Lakini sasa Mange Kimambi bwana amekuja hapa na kutueleza mambo ambayo ni hatari kweli kweli kuhusiana na baba wa Krish mwingine ambaye inadaiwa ni anahusika na yule mtoto, au sio? Sasa kama ambavyo unaona hapo kwenye picha, Mange Kimambi ameposti alafu anakuja na kusema kwamba wanadai ndo babake na mtoto wa Irene Uwoya. Kama kuna story niliyo ignore ni hii ya huyu jamaa. Watu wengi wananiambia kuwa huyu ndo babake na Krish wa Irene Uwoya, na wanadai eti Irene Uwoya alikuwa na date na huyu jamaa then mimba akampa Ndikumana. Anasema yani hawaelewi kitu. Anasema anyways, nyinyi mna maoni gani? Jamaa anaitwa Deo Mwanambilimbi. Okay, Deo Mwanambilimbi. Unaona bwana. Akaendelea pia story baada pale, kwanza tusome maoni ya watu kwa sababu amesema nyie mna maoni gani kuhusiana na hii story ambayo ameweza kuletewa mezani na watu wake wa karibu kwamba bwana huyo ndo babake Krishi, mtoto wa Irene Uwoya. Huyu hapa anasema kwamba hata kidogo babake kalegea kwa kujizekea, mnamfananisha na mtoto wa watu, utafikiri mawivi fyu. Hapa mwingine akaja akasema kwamba hapo umechemka Mange Kimambi, kwa sababu kwamba mbona kama mtoto kafanana sana na Ndikumana bwana, kwa sababu kwamba kopi si mwanamuziki kweli huyu, kwa sababu kwamba hii ni fake, ni fake news, kwa sababu kwamba wanaendana ila baba kamzidi uzuri mwanae, kwa sababu kwamba mzee wa uchona, mtu wa chunya, kwa sababu kwamba hatimaye nimemjua babake, nilikuwa inaniumiza kichwa kama inanihusu vile, kwa sababu kwamba amefanana hadi mlegeo wa sura ise, kwa sababu kwamba kweli kabisa wanafanana sana, kwa sababu kwamba oh, hivi Deo yuko wapi siku hizi? Huyu akaja akasema yupo Sinza. Huyu akaja akasema sio Goba. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba baba wanazidi kuongezeka. Yule dude mwigizaji pia alisema ni babake Krish. Kwa sababu kwamba H Baba naye alisema ni Krish ni mtoto wake. Kwa sababu kwamba nami nilisikilizaga hivyo, hata waliandika mpaka kwenye magazeti ya udaku kuwa Dude ndo mwenye mtoto. Kitanda kizai haramu na ukweli huwa anaujua mzazi, na kama ni kweli itajulikana hata dunia haina maana dunia haina siri na damu ya mtu waga haipotei. Kwa sababu kwamba na mimi nilisikilizaga hivyo hivyo, kwa sababu kwamba big no Krish kafanana sana na mama yake, rangi tu ndo ya Ndikumana. Yule dogo amefanana sana na kwa kina Irene. Kwa sababu kwamba wewe naye akili huna. Sasa kwani huyo ni rangi gani? Kwani kwa sana sasa huyo ni rangi gani? Si ndo zile zile tu, hata pointi huna. Ulivyoanza vizuri eti big no, huko mbeleni ukaandika ushuzi. Ya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyo ndo babake, hata mimi nilikuwaga najuaga hivyo toka zamani. Huyu mwingine akaja akasema yes, hata kwa macho tu wamefanana. Kwa sababu kwamba ya nini tuandikie wino wakati mate yapo, wakapime DNA kufanana kafanana kiaina. Mwingine akaja akasema kwamba hafanani na Wanyarwanda bwana. Kwa sababu kwamba wale kina Masha Love na wenzia wametoka kwa zamana, fuatilieni jamani ili muweze kutujuza. Kwa sababu kwamba wanafanana haki.
Yule mtoto hafanani na Ndikumana hata kidogo. Unaona bwana, watu wanaamini kwamba bwana huyu ambaye Mange Kimambi bwana akamleta ndo baba halali, ndo baba mzazi kabisa wa Krish. Lakini vile vile watu wanadai hata Dude pia ilishagawahi kusemekana kwamba bwana yule Krish ni mtoto wa Dude yule mwigizaji yule. Lakini ndo hivyo skendo zikaenda, mwisho wa siku mtoto akabaki kwa Ndikumana. So hivi tena limeweza kuibuka tena la huyu anajiita Deo Mbirimbi. Deo mwana Mbirimbi. Bwana eti huyu ndo mtoto wa ndo baba mzazi wa mtoto wa Irene UWOYA. Tuendelee kusikilizia ili tuweze kuona kwamba je, hiki kinachozungumziwa ni cha kweli, kwa sababu wanasema bwana dunia haina siri bwana. Dunia haina siri na utaficha, lakini mwisho wa siku kitajulikana. Lakini kama ni habari za kuzusha jamani, inakuwa sio, kwa sababu haya mambo yapo, mtoto anakuwa anayakuta na akiona watu design kama wanaanza kujitokeza wa baba tofauti tofauti, mtoto anakuwa anajisikia vibaya kuona kama mama yake alikuwa hajatulia labda kipindi yeye anampata yeye, unajua kwamba bwana labda mama alikuwa na date na wanaume tofauti tofauti, kwa hiyo ile inamchafua pia mzazi wa mtu. Kwa hiyo story kama hizi jamani, zinapokuwa zinakuja basi kidogo kuchunguzwa kuwe ni sana kabla hazijaletwa mtandaoni, kwa sababu zina effect kubwa sana kwa mtoto. Ndio maana hata kipindi kile ambapo Lulu ameweza kujifungua alafu Harmorapa akajitokeza na kusema kwamba bwana, mimi ndo baba wa mzazi wa mtoto, iliweza kumuumiza sana Amber Lulu mpaka akawa analia vibaya sana. Ndio maana hata Mr. Boshen akaamua kuingilia kati bwana na kuweza kumkataza Harmorapa kitu ambacho alikuwa anakifanya. Unajua zile, kwa sababu ile pale hivi mtoto anakuja anakuwa alafu anakuta skendo kama zile inakuwa haipendezi. So weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.